Yeah, baada ya kuona kwamba plani yetu ambayo tulikuja nayo mwanzo kwamba ilifeli, tukasema second half tusifungue mchezo kabisa, tuwaheshimu Simba, tuwape nafasi ya kucheza ili sisi kama kosi tuwe katika sehemu salama, na kama mmeweza kuona second half Simba hawakuweza kupata nafasi sana za kuja mara kwa mara golini kwetu, ila walikuwa na muda mwingi tuliwapa mpira wacheze, kwa sababu tulikopo tuko na idadi pungufu ya wachezaji, tukasema hatuwezi kushindana kwenye hiyo engo, so tuliwapa nafasi wacheze mpira Simba, lakini sisi tukimaintain discipline zaidi ya kufanya defending.
Kocha, kipindi cha kwanza mlikuwa dominated eneo la midfield. Kipindi cha pili mkafanya maamuzi ya kumuingiza kama mtu kama Balama Mapinduzi, Lucas Kikoti. Mliona nini mpaka kwenda kuongeza idadi ya viungo na timu kuwa na umiliki mzuri wa mpira katikati ya kiwanja?
Yes, tulitaka tupate miguu ambayo iko fresh eh. Tulishaona Jibu na Gerard walikuwa washapoteza kidogo energy, kwa hiyo tukasema tuwete nguvu mpya ambayo itaweza kusaidia kupeleka mpaka dakika ya mwisho, na it worked. Ilifanya kazi vizuri sana. Ajibu, I mean, Kikoti na Balama walikwenda kufanya kazi nzuri pale katikati. So with a very good composure at the end tukapata matokeo hayo tuliyopata.
Licha ya kupata red card, mnaonekana kwamba mkiwa 11 mko vizuri, ila mkiwa 10 mko sawia. Nini hapa hii?
Yeah, it's a homework. Yeah, mimi ni homework kwetu kuna kuifanyia kazi. Yeah, lazima tukubali kwenye kwamba of course yeah, tukipata changamoto na nadhani ni jambo la kujiuliza sisi kama walimu tuifanyie kazi hiyo, ni homework kwa kweli. Yeah.
Ukiangalia mchezo kiufundi, unakubali ilikuwa ni defense versus attacking?
Come again?
Unakubali mchezo wa leo ulikuwa ni defense versus attacking?
Yeah, kwa situation jinsi ilivyotokea vile baada ya dakika ngapi kupata red card, of course almost like that kwamba wenzetu wanashambulia zaidi, sisi tunataka kudefend tukitafuta namna ya kufanya counter attack in which haikutokea, lakini before that mliona kwamba tulipata nafasi kubwa ya kudominate mchezo na sisi ndio tulikuwa wa kwanza kupata nafasi mbili ambazo vijana wangetulia huenda wange convert kwenda kuwa kwenye magoli. Yes.
Mbele kunaonekana hakuna mtu kule kabisa.
Yeah, second half of course ilibidi tuondoe kabisa. Alikuwa nafasi tukamdrop acheze chini, aende mbele kwa emergency tu. Yeah.